Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful Sunday. Tumekutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu na shout out kwa ambaye umeendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. I hope weekend yako itakuwa iko fresh kabisa na toka Ijumaa umeanza vizuri mpaka leo unaenda kuimaliza ukiwa katika hali nzuri ya salama na amani. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao weekend yako imekaa ovyo, hata usijali. Najua kwa rafiki zangu wa Simba weekend yenu itakuwa iko vizuri kabisa, kwa sababu kile ambacho mlikuwa mna imani nacho kubwa na mlivyokuwa mmepanga na imani mmepata kikubwa ambacho mlikuwa mmetarajia kukipata. Najua ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa wanasimba kupata matokeo makubwa kama hayo ambayo wameyapata siku ya jana, na wengi wao walikuwa washajikatia tamaa. Ndio maana hata ile kauli mbiu yao ilikuwa inaenda do or die. Yaani ni kufa na kupona, unajua. Tulianza Yes We Can mpaka kuja hapa kwenye Do or Die. Kwa hiyo uangalie ilikuwa ni safari kubwa sana. Wacha niwapongeze kwa sababu tunao wadau wakubwa sana kupitia hapa Mwendokasi TV ambao ni mashabiki wa Simba wanatufuatilia. Shout out kwenu kwa kitu ambacho mmekifanya jana. Big up, tunawatakia kila laheri, mkaendelee kuiwakilisha vizuri Tanzania katika huko ambako mnaendelea. Tunaona mmeingia robo finali, kwa hiyo tunahitaji basi kombe la klabu bingwa barani Afrika lije nchini Tanzania. Tutafurahi sana kama ikiwa hivyo. By the way, kwa ndugu zangu Young Africans, poleni sana. Tumepoteza jana mchezo dhidi ya Lipuli. Niwaambie ni tu kamwene. Najua ni ngumu sana kunywesha supu ya mbwa hivi watu wazima, lakini no way out. Lazima tukubaliane na matokeo. Kile ndo kilikuwa kimetokea, na kiukweli ilikuwa ni wiki nzuri sana na weekend imeenda vizuri kumalizwa na hii michezo miwili mikubwa, sababu tumeona tu ni namna gani mambo yamekuwa hivyo. Tunasema miwili mikubwa kutokana na matokeo yalivyokuwa. Kama Yanga naye angeshinda ungekuwa mmoja tu mkubwa wa Simba, Yanga ungekuwa mdogo. Haya bwana, karibuni. Si story ambazo zimenileta hapa, lakini wacha tuwape pongezi bwana. Kwani shilingi ngapi? Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, yule yule wa siku zote ambaye tunakutana hapa ndani ya Mwendokasi TV kwa ajili ya kupiga mastori mawili matatu, kujuzana mengi ambayo yamejiri katika mitandao tofauti tofauti katika maisha yetu na ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea katika social network zetu. So kama unakumbuka, tumefanya interview na baba mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye ni mzee Nasib Abdul Juma Isaac Lulenza, kwa mujibu wa mwanae majina mbele alituendelezea Queen Darleen. Sisi tukiwa tukimfahamu kama mzee Abdul Juma tu. Dareen alipofanya interview akasema, mzee Abdul Juma Isaac Lulenza baba yangu yule, unajua. So tukafahamu kumbe majina yake mbele yanatamkika hivyo. Kwa hiyo tulizungumza naye mengi ambayo tulimfuata nyumbani kwake Magomeni Kagera jijini Dar es Salaam, tukaenda kuzungumza naye mengi ambayo tulihitaji tuyafahamu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, story ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna watu wamefikia hatua wamemzushia kifo, analizungumziaje swala kama hilo? Lakini mbali na kifo, kuna watu wamekuwa wakisema yeye anajikweza, kwa nini amekuwa akimtegemea Diamond Platnumz tofauti na watoto wake wengine ambao yuko nao? Lakini vipi kauli ya Dareen ambayo aliisema siku ile akiwa anafanya interview katika Refresh, akasema kwamba yule si mtoto, si ndugu yao, ni mapicha picha tu. Kwa hiyo tunataka kufahamu mengi sana kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa mzee Abdul Juma aliweza kutupa ushirikiano wa kutosha na tulizungumza naye mengi, lakini kama ambavyo umeona interview nzima tumekuwekea kupitia Mwendokasi TV, ila cha umbea wenu nikasema hapana, mwenzangu ametekeleza majukumu yake, wacha na mimi nije nitekeleze majukumu yangu, tutete kidogo, tuzungumze mawili matatu. Najua baba amezungumza mengi, lakini mengine ametustaajabisha tukiwa kama watazamaji, tukiwa kama watu ambao tunakuwa tunafuatilia lifestyle ya wanamuziki hawa ambao ni watoto wake yeye na haya ambayo yanaendelea. Amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ambapo mimi nilisema wacha niweke nukta hapa na nije nizungumze na wewe kama mtazamaji wa Mwendokasi TV. Kauli ambazo baba amezisema kwa mtoto wake wa kike, inafikia wakati unasema no, that is not seriously. Kwa nini baba anakuwa anamsemea hivi? Ni kauli fulani hivi ambayo kama inatoka moyoni Ni radhi kabisa ile, unajua kwamba naomba tusijuane, kauli mbaya ile, unajua when it's kama mzazi wako anapokuwa anakusemea kauli kama ile, huwa ina pain sana, ina hurt, yani inaingia ile moyoni kwamba inaumiza kiasi fulani. So maswali mengi sana tulizungumza na baba, lakini kubwa zaidi ambalo tulimuuliza, unajua zamani mtu ambaye alikuwa yuko naye karibu sana alikuwa ni Queen Darleen, tofauti na Diamond Platnumz. Na hata picha za Queen Darleen na Diamond za Queen Darleen ni nyingi sana. Alikuwa akienda kwake, wanapiga story, wanacheka, wanafanya nini. Sasa ukaribu wao ulivunjwa na nini? Unaelewa eh? Yaani kama mtu mlikuwa karibu sana, ni nini kilivunja ukaribu wao? Baba akasema kwamba ni maisha tu, si unajua maisha yanatofautiana. Kadri siku ambavyo zinazidi kuendelea mbele, maisha yanazidi kuwa ya tofauti na watu wanabadilika pia. Na aliulizwa kuhusiana na vitu vikubwa ambavyo Queen Darleen amewahi kumsaidia. Baba amesema Darleen hajawahi kumsaidia vitu vikubwa sana, zaidi ya kuwa kama daraja tu, anapewa vitu na kaka yake anampelekea baba. Umeona sasa zile lawama ambazo zilikuwa zinaendelea kwa Diamond Platnumz kwamba hamsaidii chochote kile baba yake. Inabidi ifikie wakati tuangalie tunaziegemeza wapi. Umeona? Baba amekiri akasema kwamba ingawa mwana Hawa amekuwa akinisaidia, lakini hajanisaidia msaada mkubwa sana, na amekuwa akipewa vitu na kaka yake akiwa kama vile daraja tu, anaweza kuniletea na maisha mengine yanaendelea. Umeona? Sasa kitu ambacho kimemuumiza sana baba kutoka kwa mwanae huyo mwana Hawa ambaye yeye anamtambua kama mwana Hawa na wengi tukimtambua kama Queen Darleen, jina lake ambalo analitumia kupata ugali. Anasema ni kile kitendo cha yeye kusema kwamba yule Zubeda si mtoto wa baba yake bali ni mapicha picha tu. Wacha nikukumbushe, Queen Darleen ni siku kadhaa zimepita huko nyuma alikuwa kufanya interview, akaulizwa kwamba mara ya mwisho kuwasiliana na baba yako ilikuwa lini? Akasema, Mzee Abdul Isaac Lulenza, niliwasiliana naye kipindi kile cha yule mtoto wake yule, sijui ndugu yetu sijui nani yule ametoka Uingereza. Akaulizwa kwamba ina maana kwamba si ndugu yako? Akasema ya, nilimpigia baba simu kumuuliza baba yule ni nani. Baba akaanza kama kupindisha pindisha, nikamwambia hapana, mi swali langu ni moja tu ambalo unahitaji unijibu, yule ni nani? Baba akamjibu ana hela yule. Akasema kwa hiyo kama ana hela, akasema unajua inabidi uje tuonane naye tuzungumze naye, ana hela yule. Akasema hapana, niambie ni ndugu yangu si ndugu yangu? Baba akamwambia mapicha picha tu, kauli ambayo alisema Darleen, mapicha picha tu, njoo kesho tuonane tuzungumze naye. It means kwamba not a blood sister, lakini ni mtu ambaye yuko pale ambaye watakuwa tu wanamtumia ili kuingiza pesa. Kwa akasema kama yeye hakukubaliana na baba yake kuhusiana na ile kauli, kwa hiyo it means kwamba yule si mtoto wa baba yake. Lakini sasa kile kitendo baba kimemuumiza sana na kusema why Darleen amekuwa akinifanyia hivi, why amezungumza katika media vile, na baba amekanusha akasema Watanzania na wasiokuwa Watanzania waweze kumuelewa yule ni mtoto wake kabisa. Na ile kauli ya Darleen ambayo aliisema ilimuumiza sana na itaendelea kumuumiza, na amesema kwamba kupitia kauli ile anaomba wasijuane. Unaona? Yani Darleen kama ataendelea kusimamia msimamo ule kwamba alimpigia simu baba na akamwambia si mtoto wake, na baba anasema hakuna walichozungumza kuhusiana na yule binti, alimuuliza tu na akamjibu kwamba ni dada yake, lakini ile kauli ya kusema kwamba mapicha picha ana hela au tumlie hela imemshangaza sana. Na aliyekuwa yule Zubeda alikuja kumsaidia baba yake kwa maradhi ambayo yanamsumbua, na anasema kiasi fulani amemsaidia, anamshukuru sana, na amekuwa akimwombea dua mara kadhaa. Lakini pia hata tulivyozungumza naye amemwombea dua, akasema anamwombea kwa Mwenyezi Mungu afanikiwe zaidi, na anarejea hospitali kwenda kuzungumza na madaktari maradhi ambayo ameendelea kumsumbua, na atampigia simu amsaidie kwa chochote kile ambacho atakuwa amejaliwa huyo Zubeda wake. Lakini kauli ya Queen Darleen ambayo aliisema imemuumiza kiasi kikubwa. Kwa hiyo amesema kwamba yani, mwana, naomba tu ufanye mambo yako, huwezi kwenda kusema kwa umma kwamba mimi nimekwambia yule si ndugu yako, ni mapicha picha, aliyakuwa sijakwambia na ninaamini ni ndugu yako. Kwa hiyo ile kauli imemuumiza sana yule mzee. Tukasema unajua ni baba tu, ipo sababu ya Darleen kuweza kukaa na baba wakaombana msamaha na maisha mengine yakaendelea. Huwezi kujua ana sababu gani ya kusema vile, lakini ni kauli ambayo aliitamka na watu wengi tumeiona interview yake. Lakini interview ya baba pia hiyo unaweza kupita hapa Mwendokasi ukaiona akikanusha kutokana na hicho kitu. Na mbali na Queen Darleen, baba amezungumza vitu vingi sana. Unajua ukiwa kama mzazi, hata kama wanasema siku zote nazi haiwezi kushindana jiwe, na siku zote mtoto huwa mzazi huwa akosei, Na hata mtoto akijisaidia kwenye kiganja cha mkono huwezi kukata, lazima utasafisha na maisha mengine yaendelee. Diamond ameonekana kama vile kumkosea kiasi kikubwa baba yake kushindwa kumsaidia. Ni swali kubwa ambalo tulitaka kulifahamu kwa baba. Unajua amekuwa mara kwa mara akimwattack Diamond Platnumz kushindwa kumsaidia, lakini ana watoto wengine. Sababu kubwa ambayo imekuwa hiyo ni nini? Lakini baba ambacho amejibu amesema lazima amwattack Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo, anaamini ana kipato kikubwa sana ambacho kama akisema kumsaidia hata leo kumpeleka India, matibabu makubwa yatafanyika na atapona na maisha mengine yataendelea. Lakini kubwa zaidi ambalo sisi tulitaka kulifahamu kwa baba, unajua mzazi ni mzazi tu, na kama ni damu yake ni damu yake tu. Anafurahiaje mafanikio ya Diamond Platnumz? Na imani kitu kikubwa ambacho mimi pia nilifurahi kusikia baba akisema hivyo, na hata na imani wewe pia utakuwa umefurahi. Unajua watu walitarajia baba anaweza akasema, mimi hata mtu mwenyewe anisaidii, siwezi kufurahi bwana, mtu anisaidii, sasa nitafurahiaje mafanikio yake? Lakini kauli ya mzee Abdul amesema kwamba yes, I'm so proud of my son. Unaelewa eh? Yani anajivunia mtoto wake na anafurahia pia mafanikio ya mtoto wake, kwa sababu bila mtoto wake hata sisi tusingemfuata kumfanyia interview. Yes, ni kweli for sure. Unajua bila sisi kumfahamu Diamond Platnumz tusingemfuata yule mzee. Kuna wasanii wengi wana watoto, wana wazazi wao, lakini hatuwafuati kulingana na wao ambavyo wanaishi. Umeelewa? Na kuna watu wengi sana wa baba, mbona hatuwafuati tukufanya nao interview ovyo ovyo? Lakini anajivunia kuwa yule mtoto wake yuko pale na mafanikio ya mtoto wake. Na hata alipoulizwa kuhusiana na media ya mtoto wake, lebo ya mtoto wake, akasema yes, I'm so proud of my son, kwa sababu anachokifanya anajivunia yeye, ndio kinafanya watu wanamfuatilia. Wasafi TV ndio TV yake ya kuangalia, lakini pia Wasafi Radio ndio radio station ambayo anaisikiliza mara kwa mara, kwa sababu ni ya mtoto wake na anajivunia mtoto wake kuwa pale. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mzazi kujibu vile, ukizingatia msaada umekuwa ni mdogo, lakini amekuwa akimsupport mtoto wake na amesema nyimbo ambazo anazikubali kwa mtoto wake. Lakini ana kauli moja ambayo aliijibu kwa mwanae Mwanahawa alivyoulizwa wimbo wa Diamond ambao anaupenda, akasema alikuwa anaupenda sana Nitarejea, ile ambayo alimshirikisha Hawa, lakini pia amekuja kuipenda ile ambayo ilifungiwa ambayo ni ya Rayvanny alimshirikisha Diamond Platnumz Mwanza almaarufu kama Nyegezi. Anasema ile mashairi alivyokuwa akiimbwa alikuwa anafurahia. Lakini alipoulizwa kwa Mwanahawa ni wimbo gani ambao alikuwa anaupenda, akasema alikuwa anaupenda Kijuso. Actually kama unakumbuka nani Dareen amewahi kutoa wimbo ambao ulikuwa unaitwa Kijuso, alimshirikisha Rayvanny, na anasema kwamba alikuwa tu anaupenda jinsi unavyoimbwa, lakini kutokana na matukio ambayo mtoto wake amekuwa akimfanyia anajihisi kwamba yeye ndo Kijuso. Anajihisi kwamba yani yeye ndo amekuwa kijuso mkubwa na kama vile labda yeye ndo aliimbwa kwenye wimbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Kwa hiyo nimekwambia ipo namna na kuangalia kwa namna nzuri. Queen Darleen labda anaweza kaenda kazungumza na baba na maisha mengine akaendelea. So hatujui itakuwaje huko mbele. Lakini mimi nilikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kuhusiana na mzazi mwenza wa mwanaye ambaye actually kama unakumbuka hata kwenye 40 ya mtoto baba alienda aliapia katika ile 40 ya wajina wake Bwana Abdul, wengi tukimfahamu kama Dylan. Hapa nakuwa namzungumzia Mama Dylan, Hamisa Hassan Mobeto, ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka hata kwenye 40 ya mwanaye baba alienda, hali ya kuwa huku upande wa pili hawaelewani, lakini baba alikuwepo pale na kuna zile picha huwa zinasambaa akiwa amembeba mjukuu wake. Na kitu kikubwa zaidi, yule mtoto alipewa jina la baba yake na Diamond Platnumz, anaitwa Abduli, jina lake kamili ambalo limeandikwa kwenye vyeti, anaitwa Abdul Nasib Abdul Juma, umeelewa? Lakini ile la Dylan baba tu aliamua kumpa ambaye ni Diamond Platnumz la kwenye mitandao, lakini jina lake kamili anaitwa Abdul, na ndio maana hata Hamisa tushazoea kumuita Mama Duli, Mama Duli hivyo. Kwa hiyo tukamuuliza swali kubwa ambalo nataka kujua kwamba ukaribu wake uko vipi yeye na Hamisa Hassan Mobeto. Akasema kwamba anamheshimu kama mkamwana wake na ana appreciate mchango wake kwa sababu amekuwa akimsaidia, ingawa si kiasi kikubwa sana, lakini wache amshukuru kwa kile kidogo ambacho anakitoa. Kuna muda anampigia simu anamwambia mama, mimi huku mambo sio mazuri, na Hamisa anamwambia baba, subiri nichezeshe hapa na ni mbili tatu hapa, anamtumia pesa ya kula na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho baba amekisema, akasema kwamba ana appreciate sana mchango wa Hamisa katika maisha yake kwa sababu amekuwa akitoa kile ambacho anajaliwa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Hamisa ambalo analifanya. Wacha tumpe pongezi naye pia kwa hicho ambacho anakifanya, lakini mengi utaendelea kuyafahamu kupitia Mwendokasi TV kuhusiana na story ya baba. Lakini wacha niondoke na hichi. Ametahadharisha kwa media yote ile nchini Tanzania, YouTube, Media hizi ambazo ziko rasmi, social network ambazo tunazitumia, Instagram page zetu ambazo wambea tunazitumia kama wambea huko ambao wanakuwa wanaposti, lakini pia peji mbalimbali ambazo zimekuwa zikiposti story zake. Endapo kuna peji au YouTube media yoyote ile itaripoti amefariki kwa mara nyingine tena, atachukua hatua kali, ataichukulia hatua kali za kisheria na watafikishana pabaya, kama ni mahakamani au popote pale, baada ya kusema amefariki kwa mara nyingine tena. Unajua kuna stories zilisemekana, tukaona kuna baadhi ya YouTube, kuna baadhi ya peji ziliposti kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz afariki dunia, na vichwa vya habari vikawa vinasoma hivyo, kitendo ambacho kimekuwa sio kizuri. Unajua watu ile kumuua mtu akiwa bado yuko hai, tumeona madhara yake. Unajua ina madhara makubwa sana. Unajua jichukulie tu kama wewe unaambiwa kwamba umeshafariki, huwa inaumiza kiasi fulani. Masaa mbalimbali ndani ya nje ya Tanzania, ndani na nje ya Tanzania wamekuwa wakiwa wanaandikiwa story kwamba fulani amefariki, fulani amefariki, na when it come katika kile kitu ukimuuliza anasema da, imeniumiza sana. Nakumbuka marehemu Amri Athmani almaarufu kama King Majuto, hata kabla ya Mwenyezi Mungu kumchukua kabisa, alikuwa ameripotiwa mara kwa mara anafariki, na kile kitendo kwa kinamuumiza sana. Lakini pia kama unakumbuka juzi tu hapa marehemu Ruge Mutahaba alikuwa hata kabla hajafariki alikuwa tena naye anasemewa sana kwamba amefariki, na ni watu mbalimbali ambao wamekuwa wakisemewa mara kwa mara, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri. Kwa hiyo baba amesema kwamba endapo media nyingine itajitokeza na kuandika hivyo, atamchukulia hatua kali za kisheria na watafikishana pabaya kwa kitendo hicho ambacho si cha kiungwana na cha kibinadamu kabisa cha kumfanyia mzee wa watu. Kwa hiyo ni mengi ambayo aliyazungumza, ukipita Mwendokasi TV utaweza kuyaona na kuyafahamu kwa undani, na usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, usikose kubonyeza alama kengele pia hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zitakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma, nikutakie weekend njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.